Imani iliyokomaa inaweza ikakupa matokeo kwa haraka sana, lakini imani iliyochanga itakuchelewesha sana. Ukiwa na imani ndogo hautaweza kutatua yale majaribu makubwa utakayokutana nayo, lakini ukiwa na imani iliyokomaa utakuwa na uwezo wa kutatua jaribu lolote litakalokuja mbele yako. Kitakachokupa ushindi ni imani tu basi. Pasipo imani hatutaweza kufika mahali popote. Kwa hiyo kama vile Biblia inavyosema kutoka katika kitabu cha Waebrania 11 inasema, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo lazima tuamini. Tukio bado halijatokea, lakini unaamini ya kwamba itatokea, unaamini ya kwamba itakuwa. Mungu akubariki sana kwa kuwa na mimi katika maneno mafupi ambayo tumekwenda kujifunza juu ya imani. Kuna imani iliyochanga na kuna imani iliyokomaa. Imani iliyokomaa ni imani yenye matokeo. Imani iliyochanga ni imani isiyokuwa na matokeo, kwa sababu huamini kile ambacho unachokiamini. Naitwa mtumishi wa Mungu Justine Beatus. Karibu tena kwa wakati ujao.